Kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako Yesu.
Imilanga.
Imilanga. Imilanga.
Imine yako kunyingeliko imilanga.
Ai jamani. Mimi nikiongeza naweza nikaharibu. Twende kazi.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Imilanga. Huu ni utajiri, utaondoka nacho hiki.
Hallelujah. Hallelujah.
Imilanga.
Milanga.
Hata mimi nimeidaka hiyo.
Ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Niliposikia mimi habari za huyu Yesu, hapo mwanzo sikujua kwamba kwake kuna raha nyingi. Niliposikia mimi habari za huyu Yesu, hapo mwanzo sikujua kwamba kwake kuna raha nyingi. Aliponiponya na ule utasa wangu ulionitesa mimi kwa miaka mingi, niliona ndoa chungu kwa maneno mengi, familia ilisema na wengine wakaingilia, lakini Yesu alinifuta machozi, alinifanya nipakate na kuwafunga midomo. Aliponiponya na ule ugonjwa sugu mimi ulionifanya nikatengwa na familia yangu. Yesu shujaa wangu hajawahi shindwa wala kuniacha niangamie. Sijawahi juta nilipomjua Yesu, ndio maana nakuita ndugu, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kumenoga, kwa Yesu kumenoga, kwa Yesu kumenoga ndugu, kwa Yesu kuna raha, kuna amani, upendo na faraja, kuna uzima, kwa Yesu kumenoga. Njoni watu wote, kwa Yesu kumenoga. Kwa wapi wewe? Kwa Yesu kuna raha. Njoo kwa Yesu, kumenoga ukue, kumenoga wewe. Ukitaka mume, ukitaka mke, ukitaka watoto, baraka zote, msamaha bure, uzima bure, wokovu bure, uponyaji bure. Ukitaka mume, ukitaka mke, ukitaka watoto, baraka zote, msamaha bure, uzima bure, wokovu bure, uponyaji bure. Kwa Yesu kuna kila kitu. Usiye na mume utapata mume.
Jesus, amen. Dunia, dunia, dunia imechafuka. Dunia, dunia, dunia imechafuka. Watu wapigana, wengi wachinjana. Dunia imechafuka. Watu wapigana, wengi wachinjana. Dunia imechafuka. Yesu, Yesu, Yesu tusaidie. Yesu, Yesu, Yesu tusaidie. Oh, watu wapigana, wengi wachinjana. Yesu tusaidie. Oh, watu wapigana, wengi wachinjana. Yesu tusaidie. Ah, ah. Jesus, amen. Ah, ah. Jesus. Go. Iki kizazi kipya ni kizazi cha Kaini.
Kaja kwako Bwana kutangaza jina lako, jina lililo kuu yapita majina yote. Kama wewe hujui, tega sikio lako. Habari ya injili sasa imekubaliwa, habari ya injili sasa imetangaa kila kona ya mtaa, kila kona ya kitaa. Oh, usipopenda Yesu utakufa mapema. Usipopenda Yesu utakufa mapema. Oh, usipopenda Yesu Oh, usipopenda Bwana
utakufa mapema. utakufa mapema.
Hiki kizazi kipya ni kizazi chake Yesu.
Hey, hey. Hey, hey, hey.
Jesus, amen.
Amen.
Hey.
Ha, ha. Si kwamba wewe mzuri kuwepo duniani, jitahidi ili usiende kwa shetani ya kufai. Ya, kwa shetani ya kufai. Yo. Kwa shetani ya kufai. Yo. Kwa shetani ya kufai. Kwa shetani ya kufai. Yeah.
Jesus, amen. Ah. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, uokolewe. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, uokolewe. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, uokolewe.
Mama mwenye magonjwa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, uokolewe.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, uokolewe.
Unateseka na ndoa yako, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, uokolewe.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, uokolewe. Hey! Jesus, amen. Baba mpende ye, mama mpende Yesu, kaka mpende Yesu, dada mpende Yesu. Usipopenda Yesu, usipopenda Yesu utakufa mapema. Tena utaangamia milele na milele na milele na milele. Amen. Ukimwi umezagaa kila kona ya mtaa duniani, hata ulimwenguni shujaa. Ukimwi umezagaa kila kona ya mtaa, watu wanakufa tena wengine wachinjana, watu wanauana. Habari ya injili hivi sasa umeweka kando, unajiona unaamini ulivyo navyo, una ya kwamba Mungu, hey, tambua ya kwamba Bwana anakusitiri, tena Bwana anakupenda zaidi unavyofikiri. Habari ya injili hivi sasa imekubaliwa, habari ya injili hivi sasa kila mtaa tumeleta habari yake Bwana Mungu. We usipotaka we utakufa mapema. Habari ya injili hivi sasa imekubaliwa, habari ya injili sasa iko kila kona, habari ya injili sasa kila mtaa. Usipopenda Yesu utakufa mapema. Dunia, dunia, dunia imechafuka. Dunia, dunia, dunia imechafuka. Watu wapigana, wengi wachinjana. Dunia imechafuka. Watu wapigana, wengi wachinjana. Dunia imechafuka. Yesu, Yesu, Yesu tusaidie.
Muli waswanu, chili waswanu, mkudia chi kudia ndigwa. Ningekuwepo Morogoro nikasema Bamsindile, sema swamnyenye, ningekuwepo huko Njombe Kamwene, Nogage. Haleluya. Hapa napo nitapata tu. Nitapatia. Inua mikono yako juu. Haleluya. Kesho tunaenda kujifunza zaidi hii lugha. Inua mikono yako juu tunapomleta mtumishi wa Mungu. Achia hiyo biti. Usiende kwa juu sana.
Nataka kusema nawe,
Nataka kusema nawe, nataka kusema nawe,
nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe,
Nawe Bwana.
Nataka kusema nawe,
Wengine wanaumwa Baba,
wengine hawajiwezi Jehova. Nataka kusema nawe,
nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Nataka kusema
Sema na Yesu, sema. Sikilize Mungu, hakuna mwingine kama yeye. Anajua akili zako, anajua mawazo yako.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe,
Na wewe Bwana.
Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Unajua akili zetu,
Unajua mawazo yetu.
Hakuna kama wewe.
Bwana Yesu, muda huu na nyakati, wakati jua linapokwenda kupunga, niombe nikumbuke maneno yako kwenye kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Mungu uliwatembelea Adamu na Hawa wakiwa kwenye bustani ya Eden, na waliposikia sauti yako hakika wakajificha. Na ulipouliza Adamu uko wapi, akasema Bwana, tumejificha. Nami majira haya na nyakati niombe nikuite Mungu mwenye uwezo na mamlaka, tutembelee katika kijiji cha Kingungwe. Tembelea kila mmoja, tembelea kila mahali. Wewe ambao ufungamani na wakati, naomba ukakutane na kila mmoja, maana kila aliyopo kwenye mkutano huu Bwana ni mtoto wa kwako, ana sura ya kwako. Ninaomba ukaseme naye, na hata walioko majumbani wanayesikia sauti hii, na hata watakayetuangalia wanayesikia sauti hii, Bwana Yesu ni watoto wa kwako. Naomba ukajidhihirishe kwa namna ya pekee, anga likanyamaze, ardhi ikanyamaze, kuzimu kukanyamaze, majendi wakanyamaze, waganga wakanyamaze, wachawi wakanyamaze, kwa jina la Yesu aliye hai. Ndiye Bwana mabwana, ukapite kwa kila mmoja, kila falme zikanyamaze kimya. Ninaita mamlaka yako yasimame Bwana, ikaweze kutuhudumia katika jina la Yesu aliye hai. Naomba Yesu nikiamini kwako, kila mwenye pumzi aseme amen. Piga makofi mengi kwa ajili ya Yesu na karibu.
Makutano, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni siku yetu nyingine tena ya kuwepo mahali hapa kwenye mkutano, na niombe nitangulie kukukaribisha wewe ambao upo katika viwanja hivi vya mkutano na hata walioko nyumbani, nina imani sauti yetu inafika. Tumekuja kutangaza habari za Mungu aliye hai. Hatukuja kuleta dini, tumekuja kutangaza habari za Mungu aliye hai. Niombe tuweze kusikiliza maneno ya Mungu. Tutasoma kwenye kitabu cha Musa cha kwanza kiitwacho Mwanzo sura ile 41. Kitabu cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ile ya 41. Nitasoma kuanzia fungu la kwanza. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao
akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto.
Tulia. No. Ikawa mwisho wa miaka miwili,
Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni,
Walipanda kutoka mtoni wakajirishisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba
wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya
wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine, ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka. Fungu la 5. Akalala akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yaliyomea katika bua moja, makubwa mema, na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza mabaya yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Fungu la 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima waliokuwako. Pia Farao mambo hayo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi, mguse, mwambie ni mtu muhimu sana siku ya leo, na Bwana ana haja nawe siku ya leo. Mwambie mahali ulipo na Mungu yupo, na ndio maana anakushindia. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu leo. Angalia kitu cha ajabu, wakajua wamemaliza, kesi imeisha. Nataka nikwambie jambo la ajabu. Unapokutana na majaribu, unapokutana na magumu, na ndipo unaenda stage nyingine. Haleluya! Huwa haturudi nyuma. Huu ni msumeno, ukipeleka mbele, ukirudi nyuma. Injili ni msumeno.
Ngoja nikwambie, ukijaribu kupambana na Injili ni sawasawa unataka kuzuia mafuriko kwa mikono. Hautaweza kuzuia mafuriko, wewe utakuwa chambo kwenye mafuriko. Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi. Hata huwezi kuchapa kwa mkono, moyoni kwako makofi yanachapwa. Haleluya! Wakaondoka, wanafika nyumbani kwa mtu mmoja anaitwa Potifa, wanatoa ripoti juu ya mateka waliokuja naye. Oh, Potifa alivyomwangalia Yusufu akasema, kijana huyu bado mdogo, haiwezekaniki aende gerezani, atakaa nyumbani kwangu, maana ni mzuri wa uso, atabaki nyumbani kwangu asiende gerezani. Angalia Mungu alivyokuwa wa ajabu. Oh, Yusufu anakwenda utumwani, Mungu amemtangulia kwa waziri mkuu wa wakati huo. Potifa anakagua mateka yaliyokuja, anamwangalia huyo akasema, huyu hapana, asiende gerezani. Kumbe ni Mungu huyo huyo aliyemtoa kwenye gereza, na ndiyo huyo huyo sasa anamtoa asiende gerezani, aende nyumbani kwa Potifa. Akafika nyumbani kwa Potifa, akakaa pale. Siku sio nyingi, mambo yalibadilika, mifugo ikaendelea, uchumi ukaongezeka, heshima ya Potifa ikazidi. Oh, akagundua akasema, huyu Mwebrania niliyemkaribisha nyumbani kwangu hakika ameniletea mabadiliko. Akamwambia, kijana, sikia, nimeona fadhili machoni kwako, nataka nikupe cheo kwenye nyumba yangu. Ukiacha mimi, ukiacha mke wangu, ila aliyepo ukimwambia kaa atakaa, ukimwambia simama atasimama, maana utakuwa mtu wa tatu kwenye nyumba yangu. Haleluya! Mahali ulipo na Mungu yupo. Kila mahali Yusufu anapoenda na Mungu yupo. Yusufu, oh, siku sio nyingi, shetani anajiinua, akajiinua kwa mke wake Potifa, anaanza kumtamani Yusufu. Yusufu akamwambia, we mama, naomba utulie tena, usinifuatilie, niko kazini. Haleluya, haleluya. Oh, mwambie jirani yako, naomba utulie. Mwambie usininong'oneze, naomba utulie, nipo kazini. Haleluya. Ngoja nikwambie, mke wa Potifa, siku zikaendelea. Siku moja ametengeneza jambo, anasema huyu leo lazima alale nami. Akajua amefaulu, akasikia Yusufu anatembea kwenye ile korido ya nyumba, kuna mara alikuwa asikika kishindo chake anavyotembea. Wakati anatembea, yule mama akasimama mlangoni, anasubiria afike karibu. Alipofika karibu, akamdaka, akamwambia, leo kinaeleweka kieleweki. Ngoja nikwambie, Yusufu hakuwa na wasiwasi, akamwambia mama, naomba utulie kwanza. Haleluya, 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 haleluya. Kaambia mama, sikiza nikwambie jambo moja. Siwezi kumtenda mabaya huyu baba aliyeniweka nyumbani kwake, wala Mungu wangu nayemwabudu. Akamwambia, we sikuelewi. Anataka mkamate. Yusufu akabonyea, yule mama akabaki na kanzu. Yusufu kakimbia. Haleluya! Iko dhambi ya kukemea, lakini iko dhambi unapaswa uikimbie. Kuna dhambi unapaswa uikimbie, sio kila dhambi ya kukemea, nyingine za kukimbia. Haleluya! Ngoja nikwambie, yule mama akaona ameferi mpango wake, kumbe hakujua ni yeye, ni shetani anamtumia. Na shetani saa nyingine huwa anafanya kusudi la Mungu, anakwenda kwa mume wake, anafika kwa mume wake, anamwambia angalia kijana uliyemweka anataka kunibaka. Yule baba akakasirika, akaja anamuuliza Yusufu. Yusufu akanyamaza, akasema hii ninaenda stage nyingine, haitakiwi niseme. Akanyamaza, akanyamaza. Nataka nikufundishe, kunyamaza ni hekima. Bwana Yesu mambo mengine ya kujibu, yeye alinyamaza. Watu wanaposema, oh, wanapomuuliza anasema nyie mmesema, yeye alinyamaza. Haleluya!
Za Mungu na maisha yako, nataka uangalie maisha yako. Maadui jambo wanalofanya ni kukamata mafanikio yako au kuyaondoa, ndiyo kazi ya adui. Sasa wanapofanya hivyo, wanajua wanafaulu. Sikiliza wenzenu walipoferi kwa Yusufu, na hata nyie mtaendelea kuferi. Mliokamata mipango ya watu, mliokamata maisha yao, mmeferi. Haleluya, haleluya. Kama Mungu wangu aishivyo na ardhi niliyokanyaga, waliokamata mafanikio yako watakurudishia wenyewe. Haleluya! Sijakanyaga kwa bahati mbaya. Bwana anawakuwazia yaliyo mema. Heshima yako ni lazima irudi. Umelima korosho miaka mingi, mafanikio ni machache. Nataka nikwambie, wako wajanja wamekamata ndoto zako, wamekamata mafanikio yako, wameyashikilia. Siku ya leo ni kipondo kwao. Haleluya! Kesho utaona tukimwangalia na angalia chini. Wewe si baba yake, hicho ni kipondo cha jana. Haleluya! Ngoja nikwambie, yule Potifa anafika pale, alivyokasika akamwambia sasa twende gerezani. Wakaenda akamweka gerezani, akaingia gerezani Yusufu, akalala usingizi. Asubuhi yule mkuu wa gereza kule, inakuja taarifa, anasema yule kijana aliyoingia nataka awe kwenye kundi letu, awe mnyapara mdogo, maana namuona ana uwezo. Akapata cheo cha kuwa mnyapara mdogo. Haleluya! Kwa sababu Mungu wake amemtangulia kwenye gereza. Nataka nikwambie, kabla hatujakanyaga ardhi hii, Mungu alishatutangulia, alishatutangulia. Mungu wetu yupo. Haleluya! Ngoja nikwambie, niseme nisiseme, siku zinaendelea, yupo kwenye gereza. Wakati yupo kwenye gereza, yule mkuu wa gereza anabadilisha vyeo, anasema hakika huyu kijana awe sasa ndiye mkuu wa wafungwa. Akawa tena hakai gerezani, mara yuko kwenye gereza hili, mara yuko huku. Yeye ni mfungwa, ni mfungwa huru sasa, anatembea. Nataka nikwambie, pamoja na mateso ulio nayo, utakuwa mfungwa huru, utatembea. Haleluya, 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 haleluya. Oh, mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto, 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 haleluya, moto umewaka, haleluya,
Waka leo. Amen.
haleluya.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe,
Na wewe Bwana.
Yesu, haleluya, haleluya, moto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu akuinue, Yesu akupe neema, Yesu akuinue, Yesu akupe mafanikio, Ukasome vizuri, ukafaulu, ukasome vizuri, akufungua hata shuleni, akakufungue, akakupe msaada katika jina la Yesu Kristo. Ukafaulu, ukajua masomo katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna kibali chako, hakuna damu.
Usifungwe, tafuta akutana na moto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Hayaondoka, hayaondoka, hayaondoka.
Haleluya, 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 haleluya.
Mateso, kila mateso uliyapanda kwenye mwili wako, tunakuchomoa, tunakuchomoa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yesu akupe haja ya moyo wako.
Nikuondoka, nikuondoka.
Yesu akupe haja ya moyo wako. Yesu akupe haja ya moyo wako.
Akafunguliwe, akafunguliwe, akafunguliwe kwa damu ya Yesu, akafunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mtumishi wako ninamleta kwenye madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Inabomoa katika jina la Yesu Kristo kila pando ambalo hajapandwa na Yesu, kila pando ambalo hajapandwa na Mungu ninalibomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila mafuatilio na mateso nitamwachia mara moja kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu.
Mimi sielewi, yawezekana na nyumba, yawezekana amejengwa, yawezekana ameolewa, nyumba yake anaiona kwenye habari, katika jina la Yesu Kristo anachokiwaza ukikijua katika jina la Yesu Kristo.
Siku ya tena muujiza Bwana Yesu, okoa mama huyu, kila mafuatilio na mateso yanayofuatia akamwachie, kila magonjwa kwa jina la Yesu hai. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako, ninamleta kwenye madhabahu yako, kila magonjwa, kila mafuatilio, kila uchawi, kila uganga, kila mateso yaliyoandikwa kwako, yakamwachie kwa jina la Yesu.
Haleluya! Wala usikunyime kwa maisha mazuri, kwa maisha marefu, kwa kuishi vizuri katika jina la Yesu Kristo.
Kazi yako Yesu ikanena aliyoomba katika jina la Yesu.
Kutafuta wewe katika jina la Yesu Kristo,
Wewe ndiye Bwana mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe.
katika jina la Yesu Kristo, angamiza katika jina la Yesu Kristo, kila yeyote aliyekufa katika jina la Yesu Kristo anakwenda
Ninamleta mtumishi wako kwenye madhabahu yako. Bwana Yesu kamponye kila magonjwa, mafuatilio yanayofuatilia, kila nguvu za majini, nguvu za mapepo, magonjwa, mafuatilio, toka
katika jina la Yesu Kristo. Ulipomuumba ulimuumba kwa makusudi maalum, ulijua kwamba siku ya leo katika jina la Yesu anapotaka muujiza wake, mimi sielewi kama anasoma, lakini toa pepo zote
kwa jina la Yesu. Ondoka. Hauwezi kumtesa, huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu. Iwe uchawi, iwe mapepo, magonjwa,
katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu kamtetee, naomba Mungu kamtetee katika jina la Yesu Kristo. Anachokihitaji Mungu kampe katika jina la Yesu Kristo.
iliyokaa kwa tumbo. Baba wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya nguvu yako na uwezo wako. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao umeamua kuwaleta siku ya leo. Wameacha shughuli zao, wanakusikiliza wewe Mungu. Niombe ukabariki maisha yao, niombe ukawatunze. Bwana Yesu, okoa maisha ya kila mmoja. Wengine wametangulia kuondoka, wako majumbani, ukawalinde, ukawapatanisha na familia zao. Usiku tunaombea amani, wakalale usingizi mzuri katika jina lako Yesu. Naomba ukawafunike na baraka zako zikaambatane nao. Naomba nikiamini, wote tuseme amen.
Watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yesu, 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 Yesu. Haleluya.
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.
Haleluya.
Wakati kabla hujaondoka, kwanza nikupe